Yes, safi kabisa. Mambo vipi? Mambo ni aje? Wewe Mtanzania ambao una check show saa hii. Naomba nikusalimu katika jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Tunasema kazi iendelee, na sisi mchezo Super kujichagulia ndio sera yetu. Jumapili ya ngavu, Jumapili tukufu kabisa, na leo tunakwenda kukuletea ile jackpot ya mwisho wa wiki. Wewe ni nani usishiriki, au sio? Shiriki sasa, jiwekee mazingira magumu kabisa ya kuto kuwa mshindi, lakini shiriki sasa, unajiwekea mazingira ya kuwa mshindi. Usiposhiriki unajiwekea mazingira magumu ya kutokuwa mshindi, ila ukishiriki unajiwekea mazingira ya kuwa mshindi. Ni rahisi kabisa. Kama unatumia Vodacom tunaenda kwenye kulipa kwa M-Pesa, lakini kama unatumia mtandao mwingine unaenda kwenye kulipa bila, alafu nambari ya kampuni inakuwa ni 22 22 23. Kumbukumbu namba inakuwa neno ITV au namba 777. Kiasi ni buku, tunaidhinisha muamara, alafu mambo yote yanakuwa yako fresh kabisa. Wananiita Didi Pesa, Didi Super. Dizomba, that's my signature name. Safi kabisa, live and direct kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mchezo Super ndio show hewani, na tunataka kwenda kuchezesha draw kukupa wewe ushindi wa pesa leo kutokea hapa studio Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini kabla ya kwenda kuchezesha draw, let's take a look wale ambao wanatoa shuhuda za namna gani wanashinda na pesa kama wanapata ama zawadi kama wanazipata.
Kwa kweli sikuamini, lakini niliamini, lakini kabile siamini moja kwa moja. Mimi ni fundi cherehani ila sina ofisi, huwa nashonea ndani nikipata mteja mmoja mmoja, lakini malengo yangu nilikuwa nikitafuta hela, nasema malengo yangu kwamba nije nifungue ofisi. Lakini kwa sababu nimepata hii pesa kupitia mchezo Super, hapa sasa.
Yeah, lakini malengo yangu sababu nimepata hii hela kupitia mchezo Super, malengo yake yanaenda kutimia. Yeye ni fundi cherehani, lakini ni fundi cherehani mdogo mdogo wa mtu mmoja mmoja, anaenda kushona tu ndani nyumbani. Sasa mchezo Super imemwezesha Diana Kibunda anakwenda kufungua ofisi yake na mambo yanakuwa mazuri namna hiyo, au sio? Chukua simu yako ya mkononi hivi sasa, ingia kwenye uwanja wa kufanya miamala ya kifedha. Yes, kama unatumia Vodacom unaenda kwenye kulipa kwa M-Pesa, alafu unachagua kulipa bill pale, au sio? Lakini kama unatumia mtandao mwingine unaenda kwenye kulipa bill, alafu unachagua nambari ya kampuni, wote tunaweka namba 22 22 23. Kumbukumbu namba inakuwa ni neno ITV au namba 777. Kiasi ni buku tu, unaidhinisha muamara kwa kuweka nambari yako ya siri na mambo yanakuwa fresh kabisa. Dakika chache kuanzia hapo, ni sekunde chache, unapokea message kwenye simu yako kama umeshiriki kete namba ngapi, inategemea na namna gani umeshiriki, umeshiriki mara ngapi, lakini ukishiriki mara nyingi zaidi unajihakikishia ushindi, au sio? Bahati ya kushinda inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa tunataka kwenda kuchezesha draw ya kwanza jioni ya leo usiku huu, na tujue mshindi wetu wa kwanza ni nani katika mchezo Super, na anakwenda kujiokotea shilingi milioni 2 pesa za Kitanzania. Safi kabisa, draw ndio hiyo inachezeshwa. Yes. Yeah. Draw ndo hiyo inachezeshwa. Safi, gurudumu limezungusha namba zote zilizoshiriki na mshindi wetu wa kwanza nambari yake inaanza na 0622 inaishiwa na 088. Nambari za kati zinafichwa sababu za kiusalama zaidi. Yes, tunakwenda kumpigia simu mshindi wetu wa kwanza, naye tuzungumze naye tujue anatokea wapi, anaitwa nani, ana umri gani, anajishughulisha na nini, na pengine anazungumziaje ushindi wake huu. Yeye bado hajui ameshinda kiasi gani. Simu inaita. Yes, simu inaita. Simu inaita. Yeah, simu inaita. Simu inaita. Hello, habari?
Salama salama.
Mambo vipi?
Swali leta habari.
Mungu ni mwema kabisa kamanda. Mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Ndio.
Safi kabisa. Unaitwa nani mkuu na unatokea wapi?
Naitwa Maige kutoka Njombe.
Kutokea Njombe, Bwana Michael
Maige.
Maige.
Ndio.
Safi. Bwana Maige kutokea Njombe, una umri wa miaka mingapi?
Mama ya miaka 52.
Bwana Maige, una umri wa miaka 52. Naomba nikupe heshima zako. Shikamoo baba.
Marhaba.
Safi kabisa. Naomba nikuambie tu kama unashiriki mchezo Super, muda huu tuko live hapa ITV na namba yako imeibuka kunyakuliwa na gurudumu letu na kuibuka kuwa mshindi wa kwanza katika jackpot ya siku ya Jumapili ya leo. Naomba nikutangaze kwa mamlaka niliyokabidhiwa na mchezo Super, umejishindia kiasi cha shilingi milioni 2. Bwana Maige. Hello.
Hello.
Naam, mimi nakusikia.
Naam. Ndio, niko shamba kidogo, kuna network inasumbua sumbua.
Okay, pole sana kwa mazingira hayo ya network, lakini naomba nikutangaze wewe ndo mshindi wetu wa shilingi milioni 2. Hongera sana.
Na asante.
Hongera sana. Utapigiwa simu na kupewa utaratibu namna gani hizi pesa zinaweza kukufikia. Angalizo, asitokee mtu yeyote kukwambia utoe pesa ili upewe hizi pesa zako. Ni sisi Mchezo Super ndio tutakukabidhi hizi pesa.
Asante.
Asante sana Bwana Maige. Yes, kutokea Njombe au sio? Na mwenyewe amekiri mazingira ambayo yuko network kidogo haiko vizuri. Yes, lakini ndio mshindi wetu wa kwanza huyu, amenyakua shilingi milioni 2 Bwana Maige kutokea pale Njombe, umri miaka 53 hivi. Safi kabisa, mambo yanakuwa fresh kabisa. Tunakwenda kuchezesha draw ya pili sasa, tupate mshindi wetu wa pili sasa, naye anajinyakulia shilingi milioni 1. Draw ndo hiyo inachezeshwa sasa. Yes. Draw ndo hiyo inachezeshwa. Nambari ya mshindi wetu wa pili inaanza na 0756 inaishiwa na 796. Safi kabisa. Nambari ya mshindi wetu wa pili ndo hiyo, na tunakwenda kumpigia simu sasa kutokea hapa hapa studio Mikocheni jijini Dar es Salaam. Naye huyu anakuwa anajinyakulia shilingi milioni 1 kutoka mchezo Super. Safi kabisa. Yes, simu inaita. Simu inaita, tutakwenda kuzungumza naye. Hello.
Halo bosi wangu.
Habari?
Salama ndugu yangu, habari za kwako?
Mungu ni mwema kabisa. Mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka studio za ITV Dar es Salaam Mikocheni.
Ndio baba.
Habari yako?
Salama ndugu yangu.
Naomba nikutambue, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Avelini Joseph Malamsha.
Samani, rudia tena.
Avelini Joseph Malamsha.
Safi kabisa Bwana Malamsha, unatokea wapi?
Natokea wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro.
Wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Naomba kutambua umri wako tafadhali.
Miaka 64.
Miaka 64. Shikamo baba.
Marhaba bwana.
Salama kabisa.
Kwema kabisa mshikaji wangu.
Mungu ni mwema kabisa. Naomba niulize swali lingine gumu kidogo lakini rahisi sana.
Ndio.
Umeshiriki mchezo Super?
Hata jana nilicheza.
Safi kabisa, hiyo inakuwa njema kabisa. Hapo karibu yako uko na nani na nani kama hutojali?
Aisee, nilikuwa nimetoka nyumbani, niko kwenye kikao cha msiba hivi. Msiba wa mama mkwe wangu umetokea, ndio niko hapo.
Oh, pole sana.
Asante sana.
Basi kwa sababu uko msibani, naomba kidogo usogee pembeni nikupe taarifa njema, usije ukashangilia kwenye msiba mzee wangu.
Haya baba. Haya, zungumza tu, niko mbali kidogo.
Haya, safi safi kabisa. Kwanza tunakupa pole kwa kufiwa na mama mkwe, lakini pia Jumapili ya leo Mungu amekuonea na umeshiriki mchezo Super, umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1.
Ndio. Ndio, asante. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Pesa hizi zitaingizwa kwenye akaunti yako, lakini kabla ya kuingia kwenye akaunti yako utapigiwa simu kwa utaratibu. Una lazima tuupitishe, kuna utaratibu tukupitishe hapo kidogo, lakini ni kusihi asitokee mtu yeyote wa kukuambia kwamba lazima utoe pesa ndio upate pesa.
Ndio.
Ni sisi Mchezo Super ndio tunapaswa kukupa wewe pesa.
Sawa sawa.
Hongera sana.
Asante baba.
Asante. Naomba tafadhali endelea kushiriki mchezo Super kwa sababu mwisho wa mwezi kuna jackpot ya Toyota IST, bodaboda 2 na bajaji na shilingi milioni 15. Ushindi wako huu haukufungi kuwa mshindi wa mwisho wa mwezi. Endelea kushiriki.
Asante sana.
Asante sana. Pia pole kwa msiba.
Asante sana wewe. Kazi njema.
Shukrani sana. Asante sana.
Yes, ya mshindi wetu wa pili huyo, bahati mbaya tumepiga simu akiwa kwenye majonzi, ametoka nyumbani lakini yuko ukweni, amepata msiba wa mama mkwe, au sio? Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Lakini yeye pia anapata shukrani za kushinda hivyo, na tunampongeza kwa kushinda shilingi milioni 1, na hata jana tu alishiriki, lakini ameshinda leo. So possibility za kushiriki na kushinda zipo nyingi. Shiriki sasa, kwa sababu kete yako haipotei. Ukishiriki sasa kete yako haipotei. Muda na saa, wakati mwingine wowote ngoma inaweza ikaitika na ikawa wewe ndio mshindi. Nikukumbushe tu pale kwenye The Base siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, shilingi 300,000 kwa watu watano kukamilisha idadi ya shilingi milioni 1.5. Lakini kwenye taarifa ya habari pale watu watano wanaondoka na shilingi milioni moja moja kila siku. Lakini siku ya Alhamis kwenye ile tunaita mini jackpot, watu watano hawa wanaondoka na smartphone, yani simu janja, simu za kisasa, pamoja na shilingi milioni moja moja kwa watu watano. Jumamosi inakuwa ni bora zaidi kwa sababu nafasi ya kujichagulia zaidi inakuwa ni ya kwako wewe mshindi. Tuboreshe jiko lako na vyombo vyenye thamani ya shilingi milioni 1, lakini unaongezewa na cash shilingi 500,000. Au tuboreshe sebule yako upawe smart TV pamoja na home theater, ile music system ya nyumbani pale kubwa kabisa ya kisasa, au shilingi milioni 1.5. Lakini siku ya Jumapili kama leo hadi shilingi milioni 10 pia hutolewa. Lakini kubwa kuliko ni ile mwisho wa mwezi Toyota IST, bodaboda 2 na bajaji, au shilingi milioni 15. Chaguzi za ushindi hizi ni za kwako, unajichagulia zaidi na mchezo Super, au sio? Wananiita Dizomba. Yes, Dizomba. Don't get it twisted. Mchezo Super, jichagulie zaidi.